Kwale County now, where Muslim clerics have raised an alarm over plans by some individuals to grab one of the oldest mosques in East Africa. Kongo Mosque, which is one of the few mosques that sits on the beach and older than Fort Jesus, has a rich history, which clerics now say will be washed away if plans to sell it succeeds. Tobias Chanji reports.
Kongo Mosque has withstood a test of time. Sitting on an 18 acres piece of land, the mosque is one of the few, if not the only one, that was strategically constructed at an estuary where Congo River meets the Indian Ocean beach.
Msikiti huu ni msikiti wa zamani sana. Msikiti huu ulijengwa na Arab traders mnamo senchari ya 14. Ndio walijenga msikiti huu na sisi tuliupata msikiti huu baada ya kugundulika na watu wa vijiji vinne hivi.
Kongo Mosque was constructed by Arab merchants in the 14th century, way before Fort Jesus was constructed. Its construction was also perplexing, as it was through carving of a rock.
Mwaka 83 ikawa gazetted kwamba Kongo Mosque ni miongoni mwa Taurati za nchi ya Kenya. Kufikia sasa jamii ya Kongo Mosque inashirikiana na Kenya National Museum kuhifadhi Taurati kama hii. Leo ikipotea tutakuwa tumepoteza historia ya Waislamu na umma mzima wa nchi ya Kenya.
But now the existence of this mosque and other amenities that sits on an 18-acre piece of land is in doubt. Someone wants to sell this land and has even advertised it at a cost of 85 million shillings per acre. Just beside the mosque are graves of the Persians, believed to be the early worshippers.
Lakini tunasema kwamba ukweli wa mambo, ardhi kuuzwa sasa na kuuza Waislamu dunia nzima. Hakuna Muislamu ambaye hatakubali, kwa sababu ardhi imekombolewa na Waislamu. Wengine wametoka nchi mbalimbali, hata Tanzania wamekuja.
Clerics say that the land was given to them by the late second President Daniel Arap Moi. But even with the title deed, grabbers are scheming to take it away. The elders, however, insist that they will fight to the end.
Lakini Rais Moi kwa hikma zake, kwa busara zake, hii sehemu akaitoa kwa watu wa Kwale, na alipoitoa kwa watu wa Kwale ikawa ni ardhi ambayo kwamba ni ya Waislamu, ni wakfu ya Waislamu.
Na hatutaki hii ardhi itoke mikononi mwetu, na sisi wallahi bilahi tuko tayari.
These are graves believed to belong to the Persian ancestry, of which the clerics say that once this place has been grabbed, they'll erode this rich history. Tobias Chanji, KTN, at Kongo Mosque, Kwale County.
Moving on, the government is pushing ahead with its plan.